Well, tokea mwaka umeanza, I can tell tumeona vitu vingi sana mpaka sasa hivi, especially kwa wasanii wetu all over the world. Naweza nikazungumzia upande wa Afrika na Marekani pia. Kama unakumbuka pia mwaka huu ni mwaka ambao msanii kutokea nchini Nigeria Burna Boy aliweza kujizawadia pia Lamborghini nyingine mpya kabisa. Ameongeza tuseme list ya magari ya gharama ambayo anayamiliki Burna Boy. Sasa hivi ana Ferrari, ana Lamborghini, ana Rolls Royce na magari mengine ambayo ni ya kifahari sana. Sasa leo na kupeleka nchini Marekani ambapo tunakutana na Chris Brown, Chris Breezy, ambaye yeye pia ameweza kushare video kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwenye Insta story, akionyesha outside apartment, yani sehemu ambayo yeye anaweka nguo zake kwa ajili ya kuvaa. Imekuwa kama ni duka fulani hivi kwa sababu ana nguo nyingi, na nafahamu pia wasanii ambao ni maarufu especially kwenye upande wa nchi za Marekani wanajitamba sana kwa kuwa na nguo nyingi, viatu, magari na vitu kama hivyo. So yeah, Chris Brown ameamua kujitengenezea duka kwa ajili ya kuweza kuweka mavazi ambayo atakuwa anaenda kuyachukua na kuyavaa. So hana haja ya kukaa kujaza chumba chake manguo ya kutosha. Yeye anaenda zake nje, anaangalia, ni kama vile anaenda kufanya shopping dukani, anaangalia kitu gani avae. Na by the way, taarifa ni kwamba hizo nguo ni nguo ambazo ni new release, yani nguo zile ambazo zinakuwa updated kabisa. Kama ni brand kutokea Louis V, kama ni Gucci, kama ni Balenciaga, basi ujue ni zile ambazo ni matoleo mapya kabisa. So yeye anahifadhi huko nguo zake, anahifadhi huko medani zake, anahifadhi huko viatu na mambo mengine ambayo ameweza kuonyesha kupitia hii video. So hii ni kitu chingine ambacho maybe Afrika tunaweza tukajifunza pia kutokana na wasanii wetu. Wasanii ambao mnajiona ni brand, inabidi mfanye vitu kama hivi tuone kweli nyie mna pesa bwana. Diamond pia alishawahi kushare moja kati ya room ambazo yeye anaekaga viatu vyake na nguo zake kipindi cha quarantine, kama unakumbuka, aliweza kuonyesha chumba ambacho amejaza nguo zake, viatu na mambo mengine. So hii ni kutokea kwa Chris Brown, yeye ameonyesha sehemu ambayo nguo zake zinakaa. Hataki book za ndani, hataki kuwekewa joto na manguo. So yeye ana duka maalum ambayo yeye anaita apartment, outside apartment, ambayo yeye anahifadhi nguo zake. Dondosha komenti yako, unahisi unaweza kufanya hivi kwako ama inakaaje? Ama imekuwa ni too much? Mimi naitwa Lee CK, hapa ni Bongo Plus TV kwa habari, burudani, updates kila kukicha mimi nakuletea hapa. Hakikisha muungana na mimi kwa kubonyeza subscribe, turn on notification ili unapata habari kila ninapokudondoshea kupitia YouTube channel yetu. Sasa hivi niseme thank you for your time. This is Chris Brown.
I just built a department store outside of my house. Let me show y'all what this look like. Excuse me, my brother, my fault. Just so y'all see, man. It's still mo, you feel me? So all that fake cap about y'all got drip, man. Come see me, you heard me?